Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani kama kawa. Kwenye issue ya Manara, mi I don't know kwa nini watu wameitrendisha sana. Sijajua why. But mimi sioni kosa la Manara. Yaani issue yote ya Haji Manara, I don't see. Yaani mimi sioni tatizo yani. Okay, tatizo ni nini? Yaani mimi naona kama Manara amempraise boss wake. Manara anaonyesha yani yeye anavyoaminiwa na GSM. Kampraise, kampongeza, kafanya nini? I don't, yani mimi sioni tatizo kiukweli. Kwa hiyo sio point yangu lakini. Ila kiukweli mimi ningeambiwa ndo jaji wa hayo mambo, Manara hajafanya kosa lolote. Hana kosa kafanya. Yaani sijui kwa nini watu wanamwataki sana Haji Manara. Mimi sioni kosa la Manara yani. Yaani basi tu kwa sababu watu wakishaamua kukuchukia, labda washaamua labda kuwa upande fulani, ndio inakuwa vile. Okay, kafanya nini? Kusema mke wa huyo wa nani sijui amefanya surgery. Kuna ubaya gani? Kwani kuna dhambi? Okay, anamwamini. Kasema alimpa Irene Uwoya hela. Kuna shida gani? Yaani mimi haja kusema asema Manara akasema labda GSM anatembea na Irene Uwoya. Haipo, hajaongea hivyo. Labda unaambia mimi sijasikiliza vizuri. Ni kwamba amempa hela na anasema GSM waga anawapa wasanii hela. Huwa anawapa wasanii hela. Yaani anawapa wasanii hela na anawaambia sitaki kurudisha chochote au sitaki riba and stuff and stuff. Anakupa na kusaidia. Na anasema yeye huwaga anaambiwa na yeye ndo anamwamini GSM, anamwamini Manara. Haya, kosa liko wapi la Haji Manara? Hebu tuje kwa ukweli. Tuache kumuonea bana Manara, naye kila kitu tu tunamponda tu. Kosa la Manara ni nini? Kusema eti anawasaidia wasanii hela au mke wake kafanya surgery amekuwa kama Jennifer Lopez, ndio kosa? Asilimia kubwa ya Tanzania hatuna kazi za kufanya. Light tungekuwa na vitu vya kufanya, hatuwezi kuconcentrate na mtu kusema mke wa fulani kafanya surgery ya pua. Hatuwezi kuconcentrate. Yaani sisi, I don't know. Kosa la Manara liko wapi? Kwa sababu mimi sioni kama kasengenya, ni vitu ambavyo watu kwenye familia zao wanafanya. Tena hasa hasa watu ambao wako kwenye mahusiano, wapenzi. Kwa sababu hata GSM mwenyewe akisikia anaona utoto huu. Haya, kuna ubaya gani? Haya, mke wa GSM au wa Salah kufanya surgery ni dhambi? Mbona wasanii wanafanya na tuongee? Hawa kina Jennifer Lopez, kina Beyonce, kina Kim Kardashian, mbona wanafanya tuongee? Kina Wema, kina nani, mbona wanafanya surgery tuongee? Na wanajitangaza. Why huyu aonekane ni kitu cha ajabu? Kwamba Manara kamtukana? Hajatukana, hajaongea chochote kibaya Haji Manara. Mimi kiukweli hicho lazima nitasema, Manara hana kosa. Sisi wa Tanzania hatuna kazi ya kufanya. Tunapenda tu kuwazungumzia watu. Katika sakata la Haji Manara na ALIKIBA, mimi nasema kitu kimoja. Hii issue imekaa kwenye scenario mbili. Moja, huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa nini uforce kila mtu akupende? Haji Manara anaonyesha dhahiri yeye ni shabiki wa Diamond. That's simple. Kuna ubaya gani Haji Manara kumshabikia Diamond? Lakini mimi nataka kuhoji kitu kimoja. Swala la ALIKIBA kubana pua mbona limekuwa topic sana? Yaani mtu wote akitaka kumwataki ALIKIBA anamwambia unabana pua. Hebu aje mtu anieleze kwa fact, kwa urefu, in details. Kosa la kubana pua liko wapi? Kubana pua kosa liko wapi? Kosa nini? Aya, ukisha bana pua wimbo huwezi kuimba, maneno hayatoki. Kosa la kubana pua liko wapi? Kama msanii anabana pua anachukua tuzo. Kama msanii anabana pua ni msanii bora. Kwa sababu ukitaja wasanii bora wa muda wote sasa hivi ambao wana mafanikio makubwa, nazungumzia wasanii bora, sizungumzii tu kwenye kuimba na kutoa ngoma kali. Nazungumzia wasanii bora ndani na nje ya mchezo. Ndani ya muziki na nje ya muziki ni Diamond na ALIKIBA. Yaani hicho kubali, kataa, uandamane, usiandamane, utukane, usitukane, ucheke, usicheke, ufurahi, usifurahi. It's up to you. Wasanii bora wa muda wote ndani na nje ya muziki ni wawili tu Tanzania. Tena sio tu Tanzania, Afrika Mashariki. Diamond na ALIKIBA. Wasanii wengi wana maisha mazuri, wamefungua makampuni, lakini hawajavipata kwenye muziki. Wamevipata, wameenda kwenye siasa, wamehama, wameingia kwenye biashara zingine, wameacha muziki. Hawa wanafanya muziki consistently, wana media, wana lebo, muziki wao wamena fan base kubwa Afrika Mashariki, tena Afrika nzima. Fan base yao ni kubwa Afrika nzima. Wasanii bora inawezekana wanazidiana, Diamond labda akamzidi ALIKIBA au ALIKIBA akamzidi Diamond kwenye upande mmoja, lakini hawa ndio wasanii bora, ndio wasanii wa kuwatolea mfano kwenye muziki wa Bongo Flava. Yaani leo tukisema muziki wa Bongo Flava umezalisha nini? Muziki wa Bongo Flava unalipa au haulipi? Tutawatolea mfano watu wawili, Diamond na ALIKIBA. Simple bro. Haji Manara anawatolea mfano Michael Jackson kwamba ni best performer ever. Lakini Michael Jackson bana pua. Hawa wakina Chris Brown wa bana pua. Kubana pua ni vipi? The way unavyoongea na unavyoimba unaiswitch sauti yako. Ushanielewa? Yaani unavyozungumza na watu kawaida na unavyoimba ni vitu viwili tofauti. Sauti fulani ya kuimba inatoka tofauti. Haya, niulize swali moja. Msanii gani ambaye wa kuimba, msanii gani wa kuimba ambaye anatoa sauti yake the same bass anavyozungumza na anavyoimba? Nani ambaye haswitch sauti? Msanii gani wa kuimba haswitch sauti? Bongo. Kama unabana pua unatoa muziki watu wanaupenda, kosa liko wapi? Kama unabana pua unachukua tuzo, kosa liko wapi? Unabana pua na ni msanii bora, kosa liko wapi? Lakini hatuwezi kuupinga ukweli. Hao ndio wasanii bora, na hao wasanii bora wote wanabana pua. Wote wabana pua kwa sababu wote wana switch sauti. Ndio wasanii bora. Sasa tujiulize swali, hao wasanii ambao sio wabana pua wako wapi kwenye game? Tumeshindwa kudiscuss vitu vya msingi. Kila siku tunadiscuss kubana pua, kubana pua. Kubana pua ni dhambi? Kosa la kubana pua liko wapi? Kama msanii anabana pua na the best, kosa liko bana pua. Tena azidishe kubana pua. Kama anabana pua anatoa muziki ule, azidishe kubana pua. Alafu Manara, wewe unasema ALIKIBA utu. Sometimes ukiwa sio mpenda muziki utakuwa na criticize vibaya sana. Diamond ni shabiki wa muziki wa ALIKIBA, tena wimbo wa Hadithi. Nenda kasikilize wimbo wa Hadithi. Umeshawahi kumuona ALIKIBA na perform wimbo wa Mapenzi Yanarani Dunia? Yaani how comes unasema wimbo mmoja bro? Wewe unajua nyimbo za ALIKIBA kweli? Tusianze kwa criticize watu, kuaminisha watu nje kwamba mtu fulani sio mwanamuziki. Unataja wimbo mmoja, unataka kuniambia huu wimbo wa utu ni wa lini? Si wa juzi 2023. ALIKIBA akafanya game miaka zaidi ya 20. Huu wimbo 2025 useme ndio wimbo bora. Mahaba, Mwana Dar es Salaam. Ndio maana nimesema ukiwa na influence kubwa usiaminishe watu uongo. Huo ni uongo umezungumza my brother. Kwingine kote nitakutetea, lakini hapo umeongea uongo. Alafu usiaminishe watu swala la kubana pua ni ubaya. Wasanii 90% wa R&B duniani wana switch sauti. Wana switch sauti. Wasanii 90% Bongo Flava wana switch sauti. Tena wengine wa hip hop wana switch sauti. Wapo wasanii wa hip hop wana switch sauti. Kuswitch sauti maana yake ndio kubana pua. Umeshaelewa? Sasa wasanii gani ambao mimi sipo kwenye hiyo point kuwa mention watu wanaobana pua, lakini nipo kwenye point kwamba kuna kosa gani msanii kubana pua? Ni dhambi? Kama akibana pua na produce muziki mkali, kama akibana pua leo ndo anakufanya Bongo Flava tunaisifia kwa sababu yake, na wao kuna dhambi gani? Mbona mimi sijawahi kumuona ALIKIBA anamuongelea vibaya Haji Manara, au ALIKIBA anaongea vibaya behind the scene? Sijawahi kumuona ALIKIBA anamzungumzia vibaya Haji Manara. Last time ALIKIBA anamtaja Haji Manara, mimi mwenyewe nimemuuliza swali wakati ALIKIBA anajiandaa na show ya Zanzibar. Nikamuuliza ALIKIBA, Haji Manara ni mwalimu wako wa madrasa, amepata tatizo la ndoa na mke wake Zailisa, unazungumzaje? ALIKIBA kaongea positive sana kuhusu Haji Manara. Very positive, very very positive. Haji Manara, hiyo clip uliichukua ukaipost. Anasema nasikia nasaha zenu, ushauri wenu na hata faraja zenu wote. Wengi wenu mmeandika na kuongea. Haji Manara alichukua hii clip ni kama kuelezea namna ALIKIBA alivyo fresh na kufurahi mwamba alivyomzungumzia vizuri. Very positive. Sasa mimi najiuliza swali. Wewe Manara, mbona unamuongelea negative sana mshikaji? Pana pua, hajui chochote, alafu mashabiki zako wanamdanganya, unajua, unajua. Bro, that is not fair bro. That is not fair Manara. This guy hajawahi kukuzungumzia vibaya. Mtu anakuzungumzia positive, wewe unamzungumzia negative na kumkejeli. Hiyo ni mbaya hiyo my brother.
Mtu anakuongelea positive na anakupongeza na anakupa moyo. Maisha ya ndoa ndio yalivyo. Wewe unakaa unamuongelea, unamsengenya na kumuongelea negative. That is bad. That is bad. Basi jikota fuzo kidogo. Bwana jamaa haja kuongelea negative. Narudia tena, sio kosa Manara kumshabikia Diamond na mtu kutoa maoni yake. Hata mimi natoaga maoni yangu hapa kwenye kipindi. Unatoa maoni gani? Una kejeli. Basi ongea fakti. ALIKIBA anatakiwa kufanya 1 2 3, hataki kusikiliza. Anajua brother kaongea kitu cha msingi. Lakini kwa kejeli hajui chochote. Ataimba wimbo mwenyewe mmoja tu, wimbo wenyewe utu. Ataimba utu, jamaa anakuja na Komasava. Why? Why? Wimbo mmoja tu utu, anautegemea utu. ALIKIBA anategemea utu. Wewe labda umjue ALIKIBA ambaye sisi tunamjua. Anyway, mimi nataka nitoe comment tu hiyo kwamba hakuna dhambi mtu kubana pua. Hakuna dhambi kubana pua. Kubana pua sio kosa. Kama unafanya muziki, unashinda matuzo, unaenda worldwide kufanya shows, dunia nzima nakubali muziki wako, mashabiki wanakubali, we nani? Kama mashabiki wanakubali wewe ubane pua, we mmoja ni nani? Hata Diamond mwenyewe unamzungumzia ana switch sauti. Huyo Diamond unamzungumzia, yeye mwenyewe ana switch sauti. Michael Jackson anamtaja, ana switch sauti. Chris Brown ana switch sauti. Justin Bieber ana switch sauti. Huko ndio kubana pua. Kubana pua ni ile sauti yako ya kawaida unaoizungumza, unaichange, unaiswitch iwe nyembamba au iwe nzito. The same wasanii wanavyofanya studio. Msanii anabana pua, ana switch sauti yake kutoka kwenye ukawaida normal, anaifanya labda kuwa na bass, anaifanya labda kuwa nyembamba. Yote ni kuvutia mashabiki, kufanya wimbo wako uattract, kuwafanya watu wapende muziki wako, kuwa na saundi yako ambayo watu wataipenda. Hata wewe ukiniona nitazama ushaye kuswitch sauti, maana yake ushaye kubana pua, kwa sababu kuswitch sauti unafanya pua isitwese. Kwa mfano mtu akitaka kuongea kwa bass, sauti anayotolea mdomoni hivi, hatoi hapa. Yo, leo tunazungumzia 1 2 3 bila bila bila, nimebana pua. Ushanielewa? Haya, ni dhambi. Ni dhambi, ni kosa.